Bwana Yesu asifiwe. Kama mlivyosikia Mheshimiwa Rais, yalikuwa makanisa 7 na mengi yalitajwa kwa maeneo na kwa ukabila, isipokuwa tu Tanganyika ya Kaskazini. Haya mengine yote yalitaja, na ndivyo walivyofanya wamisionari wetu. Yale makanisa 7 yaliunda federation, ya Kiluteri yalikuwa na Federation of the Lutheran Churches in Tanganyika. Wazee baada ya kupata uhuru, Roho Mtakatifu akawaongoza akasema, hivi mnakuwa na makanisa 7 ya Kiluteri na mnataka kukaa kama federation, kwa nini msiwe na kanisa moja la Kiluteri? Ndipo wakafikia uamuzi ule wa kuwa kanisa moja la Kiluteri. Mheshimiwa Rais, hawa wazee hapa wao walikuwepo, walishuhudia kuwekwa sahihi au kwa makubaliano yale mwaka wa tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka wa 1963. Mashahidi walikuwepo hawa hapa. Leo hii unajua kuna watu hawapendi umoja wa kanisa, hawapendi muungano. Wanasema sisi ni kanisa moja lakini ni federation ya yale makanisa. Mimi nasema huo ni upotoshaji wa makusudi wa historia ya kanisa. Hatukutoka federation tukawa kanisa moja ambalo ni federation. Tulitoka kwenye federation na kwa nia moja, wazee hawa wakiwa mashahidi, tukawa kanisa moja la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Ninakemea roho ya upotoshaji inayotaka kueneza historia ya uongo. Wazee wangu wapendwa, tunamshukuru Mungu kwamba amewaweka mpaka leo hii tunapoadhimisha miaka 60. Mungu amewaweka kwa makusudi yake. Leo mzee wetu baba mchungaji Mwanga na miaka 96. Yeye aliweka saini kwa niaba ya wakati ule kanisa la Usambara Digo. Mzee wetu Johnson Lutabingwa, yeye aliwakilisha kanisa la Buhaya akiwa mwakilishi wa vijana. Leo ana miaka 86. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda wazee kwa kumshukuru Mungu kwa kuwaweka mpaka leo. Niwasomee neno hili, Zaburi ya 71 mstari ule wa 18, mstari wa 17 na 18. Ee Mungu, umenifundisha tokea ujana wangu, nimekuwa nikitangaza miujiza yako hata leo. Na hata nikiwa ni mzee mwenye mvi, ee Mungu, usiniache. Usiniache hata niwaeleze watu wa kizazi hiki Nguvu zako, na kila atakayekuja uweza wako. Baba, tunawashukuru. Ninyi ni kielelezo tosha kuhusu Mungu wetu, uweza wake, nguvu zake. Tunashukuru kwamba mpo. Tunaomba mpokee alama hii ambayo tumeandaa kwa ajili yenu. Asante. Baba yetu Mzee Mwanga, asante. Nashukuriwe Mungu ambaye amekuweka hadi sasa. Sasa najua nitavunja protocol. Ninakuomba Mheshimiwa Rais wetu, kwa hii neema Mungu ametupa ya wazee hawa, niombe nije nao hapo ulipo, mama wakushike mkono, wapate mkono wako, na ikikupendeza hata wapate picha moja. Asante mama, tendeni. Mtu mmoja amshike. Hizi ziko vizuri, sio mbaya kama ile. Huyu ndiye Mzee Lutabingwa, Mheshimiwa Rais. Asante. Huyu ndiye Mzee Mchungaji Elirehema Mwanga. Tunashukuru Mheshimiwa Rais. Haya, picha tunaomba mkae na mheshimiwa hapa.